Kwa jina naitwa David Machange, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Siku ya leo tulikuwa na tukio la MUHASO Quiz Challenge, ambapo ni tukio la kitaaluma lenye lengo la kushindanisha wanafunzi kwa kuwauliza maswali mbalimbali kwenye upande wa taaluma zao, lakini pia kwenye upande wa maisha mengine kama vile michezo, burudani na sanaa. Na katika zoezi hili limefunguliwa na mwenyekiti wa bodi yetu ya chuo chetu Dr. Harrison Mwakyembe, lakini pia tumepata sapoti ya kutosha kutoka kwa uongozi wa chuo wakiongozwa na makamu mkuu wa chuo aliyewakilishwa na mkurugenzi wa huduma za wanafunzi Dr. Hawa Mbalawa. Tukio hili lilianza rasmi kuanzia mwaka 2016, japokuwa kwa miaka ya nyuma iliyopita kidogo ufanyikaji wake ulikuwa ulidorora, lakini sisi tumeanza kulifanya na itakuwa ni mwendelezo wa matukio mengine. Tutatengeneza misingi. Mpaka sasa hivi tumeandika barua kuomba baadhi ya watu ambao wawe wana support kabisa permanently matukio ya namna hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna fund za kutosha ili tuweze kufanya kwa ukubwa na kushirikisha vyuo vingine, kwa sababu ni tukio la msingi, linaongeza uelewa wa wanafunzi kwenye masuala mengine ya kitaaluma na yasiyo ya kitaaluma, ila pia linaongeza connection na mawasiliano baina ya wanafunzi pamoja na watu wa vyuo vingine.
Kwa majina naitwa Enoch Levison Sichone, ni makamu wa rais katika serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Leo imekuwa ni sudi na sada, imekuwa ni tajamana, tumekutana tena hapa katika zoezi tunaloliita MUHASO Quiz Challenge, ambao Kiswahili tunasema ni chemsha bongo. Lengo ni kuendelea kuendeleza vijana katika kufikiria, hasa katika chuo chetu kikuu cha Sayansi Shirikishi Muhimbili. Tunamshukuru sana Dr. Harrison Mwakyembe kwa kuweza kufika, lakini pia tunashukuru uongozi wa chuo, Profesa Apollinary Kamuhabwa amekuwa ni mtu ambaye anatusupport sisi katika shughuli zetu, lakini pia tumshukuru Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, amekuwa ni mtu ambaye anasupport vijana, amekuwa ni mtu ambaye anashika wanafunzi. Lakini naomba zaidi kutoa rai kwa serikali na kuwaomba kwamba wazidi kutusupport katika matukio yetu ambayo serikali ya wanafunzi tunayaandaa, lakini pia wazidi kutushika mikono kwa pale ambapo tunakuwa na matukio mbalimbali. Lakini kwa yote napenda kuwashukuru Wasafi TV kwa kuja hapa na kuweza kushiriki katika tukio hili. Tunashukuru sana, tunaomba tuendelee kupeana support sisi kama vijana, kwa sababu Dr. Harrison Mwakyembe amesema hapa kufika mwaka 2030 Afrika itakuwa ni taifa lenye nguvu kazi ya vijana. Kwa hiyo inaonekana namna gani tunahitaji vijana wenye uweledi, vijana wenye kufikiri, vijana wenye kujenga hoja ili tuweze kuendeleza taifa letu. Na hii MUHASO Quiz Challenge ni moja kati ya platform ambayo inaweza ikatransform vijana kwenye kuwa na uwezo wa kujenga hoja, kuwa na uwezo wa kufikiri na kuipeleka taifa letu katika nchi ambayo, katika maeneo ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo nashukuru sana Chuo Kikuu Muhimbili, nashukuru niko na viongozi wangu kwa support yenu, lakini pia wanafunzi kwa kushiriki. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Eligius Wilbard Kitatwile, ni waziri wa elimu na uratibu wa skuli, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kwanza kabisa, kabla ya yote, namshukuru Mungu kwa siku njema ya leo ambayo ametujalia kuiona. Tumekuwa na tukio muhimu sana ambalo limeingia kwenye historia za chuo chetu cha Muhimbili kuwa na MUHASO Quiz Challenge ambao kwa Kiswahili tunaita Chemsha Bongo. Hili tukio kimsingi ni tukio ambalo ni muhimu sana sana sana, linatusaidia sisi kama wanafunzi ambao tupo tunasoma kada za afya mahali hapa kuwa pamoja, kujumuika pamoja, kupumzisha ubongo, maana tunakuwa tunafikiria, tuna collaborate sisi na wanafunzi wenzetu vyuo vingine, tunafanya mambo ambayo ni mazuri sana kama ambavyo tumeona siku ya leo. Lakini kipekee tumshukuru sana Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ni mwenyekiti wa baraza la chuo chetu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, lakini pia tunamshukuru mkuu wa chuo chetu ambaye ni Profesa Apolinary Kamuhabwa kwa kutunga mkono na serikali kwa ujumla kufanikisha suala hili ambalo tumekuwa nalo muda mrefu.
Kwa majina anaitwa Marco Njile, ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi MUHAS. Katika tukio la leo la MUHASO Quiz Challenge ni tukio ambalo kimsingi linajenga uwezo wa wanafunzi kifikra, lakini pia ni tukio ambalo linajenga urafiki pamoja, kwa sababu tuna involve na vyuo vingine nje ya MUHAS. Tunashukuru kwa uwepo wa mwenyekiti wetu wa board Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na Director of Student Services Dr. Hawa, lakini pia tunamshukuru Vice Chancellor kwa amekuwa karibu na sisi siku zote katika mambo yote ya kitaaluma.